Kubadilisha dini kutoka kwa Ukristo kuingia kwa Uislamu ni gharama kubwa kwangu. Kwa sababu gani? Hata ndugu jamaa na marafiki wanapiga simu wakilia, wakisema vipi umetoka kwa hii dini ukaingia kwa hii dini ingine. Kuna hata waheshimiwa ambao wameni cancel, walikuwa asalamu alaikum, wasikia, wameni cancel, wamenitoa, ijakuwa ni kitu jambo ya kirahisi kwa familia, ijakuwa jambo rahisi kwa mandugu zangu, marafiki zangu. Kuna watu ambao walikuwa ni marafiki zangu ambao ni wadhamini, eh? Wakina Aizo wamejitoa, wamekata mi, wakasema kwamba hakuna vile sisi tutakaa na huyu mtu kwa sababu huyu mtu ameamua kusaliti dini akaingia kwingine. I don't care. I don't care bro. Now kuna ingine ambao ni muhimu. Walaikum salam, kidogo tu, kidogo kidogo tu, kidogo tu. Kuna ingine ambao ni very sensitive. Nimepoteza more than 30 million.
30 million.
30 million. Kuna endorsement ambao nilikuwa napewa na kamari, I mean betting company kama nne wameandika email kwa simu yangu, kwa nini yangu, kwa email yangu, wakiniomba ya kwamba tufanye nao wani endorse.
Email.
Hiyo nilikuwa naokota maokoto. Dini ya Kiislamu hairuhusu kamari, nikaweka pembeni.
Weka pembeni.
Wanisikia shekhe?
Nakusikiza.
Kuna endorsement kubwa ambao uliniona ukienda kwenye page yangu uliona nimebeba.